Hivi vitu vitatu: ubwana wake, uabudiwa wake, na majina yake na sifa zake. Wewe ukitekeleza hivi vitatu, wewe ni mtu wa tauhidi, bimaana umemwabudu Allah peke yake. Nini maana ya rububia? Tauhid ar-rububia, kumpwekesha Allah katika ubwana wake. Maana ya haya maneno, an ya'taqida al-insan annahu la khaliqa illa Allah, ili wewe na mimi mwanadamu awe amempwekesha Allah, bimaana amemfanya Allah ni umoja kupitia ubwana wake, bimaana ni wewe uwe na imani ambayo haina shaka ya kwamba Allah ndiye muumba. Uamini hivyo ndani ya nafsi yako ya kwamba Allah yeye ndiye muumba, aliyeumba vyote vilivyoumbwa. Aliyeviumba ni Allah, wala hakuna mwingine aliyeumba. Allah anakutaka uamini hivyo, umwabudu kwa kukubali hivyo. Anakutaka ukubali ya kwamba hakuna yoyote aliyeumba isipokuwa muumbaji ni Allah peke yake. Allah anatutaka sisi binadamu tukubali hivyo. Ukikubali hivyo, wewe umemwabudu. Uwe na imani hiyo kwamba hakuna muumba kinyume na Allah, na vyote vilivyoumbwa aliyeviumba ni Allah. Wewe ukikubali, ukiwa na imani hiyo, umekwisha muabudu Allah. Allah anatuambia hivyo kwenye Suratul A'raf aya ya 54. Allah anasema ala lahul khalq wal amr. Allah anasema hakika lahul khalqu, viumbe ni vyake, viumbe ni vyake, wal amru, na yeye ndiye mwenye kuviamrisha hivyo viumbe. Bimaana ni vyake, yeye ndiye aliviumba na vinaishi chini ya amri zake na sheria zake. Allah anatutaka tukubali hivyo ndani ya nafsi yako, usiwi na shaka kwa hilo. Wewe ukiyakubali haya kwamba Allah yeye ndiye muumba peke yake na viumbe vyote ni vyake na yeye ndiye ambaye anayeviamrisha hivyo viumbe, wewe umekwisha muabudu Allah kwenye kupitia ubwana wake. Maana yake yeye ndio ni Bwana muumba, ameumba viumbe na anaviamrisha. Allah anatuhakikishia Ya kwamba katika huyu ulimwengu hakuna mwingine aliyeumba kinyume na Allah. Allah anatuambia hayo kwenye Suratu Fatir aya ya 3. Allah anasema hal min khaliqin ghairu llahi yarzuqukum minas samai wal ard. Allah anauliza, je, nyie viumbe mnamuumba mwingine aliyekuumbeni kinyume na Allah? Na huyo mwingine aliyekuumbeni ndiye anakupeni riziki kutoka mbinguni na ardhini? Allah anauliza swali, je, mnamuumba mwingine kinyume na Allah? Na huyo muumba mwingine ndiye anayekupeni riziki nyinyi kutoka huko mbinguni na ardhini? Allah anauliza swali, jibu liko wazi. Jibu ya hili swali liko wazi kwa binadamu yoyote yule. Bimaana hatuna mwingine aliyetuumba kinyume na Allah. Hakuna mwingine ambaye anayetupa riziki kinyume na Allah. Riziki kutoka huko mbinguni, maana yake mvua. Hakuna anayeteremsha mvua kinyume na Allah. Na riziki kutoka kwenye ardhi, bimaana ni kuiamrisha ardhi inatuoteshea mazao. Mvua inanyesha, ardhi inaotesha mimea. Hakuna mwenye kuyafanya hayo mwingine kinyume na Allah. Kwa maana hiyo, ambaye anahusika na kuumba ni Allah peke yake. Hakuna mwingine anayeumba. Binadamu tunatengeneza, hatuumbi. Kuumba ni kile kiumbe chenye kiko na uhai, kina nafsi, kinapumua, na hakuna mwenye kufanya hiyo kazi isipokuwa ni Allah peke yake, ndiye muumba, na hivi viumbe vyake ni yeye ndiye anayevipa riziki. Hakuna mwingine mwenye kufanya hiyo kazi. Sasa Allah anatutaka tukubali hivyo, usiwi na shaka kwenye hayo, amini hivyo, kubali hivyo. Ukikubali hayo bila ya kuwa na shaka, wewe umekwisha muabudu Allah kupitia ubwana wake, bimaana umekubali ya kwamba yeye ndiye Bwana, Mola, Muumba, Mlezi. Jambo la pili, Allah anataka tukubali bilmulki, kwamba yeye peke yake ndiye mfalme mwenye kumiliki. Allah anataka tukubali hivyo, bi an na'taqida annahu la yamliku al-khalqa illa khaliqahum. Allah anataka tukubali, ikiwa tulishakubali kwamba yeye ndiye muumba, ameviumba vyote vilivyoumbwa. Allah anataka tukubali kwamba hivi viumbe yeye ndiye anavimiliki, ni vyake. Hivi viumbe alivyoviumba ni vyake. Allah anatutaka sisi binadamu tukubali hivyo. Allah anatuambia hivyo aya nyingi tu za Qur'ani. Allah anatuambia kwenye Suratu Ali Imran aya ya 189, Allah anasema lillahi mulku samawati wal ard. Lillahi mulku, kwamba Allah ndiye mfalme mwenye kumiliki vyote vyenye kuwa mbinguni na ardhini, ni milki yake, ni vyake, kwa kuwa yeye ndiye aliyeviumba.